Kama ako na mtoto na hakuwa ameniambia, ndo najua mtoto ako na babake na yeye anataka kukua anatembelea mtoto wake kwa babake. Hiyo ni story.
Sijasema nitakuwa naenda kutembea huko.
Utakuwa unamuona wapi mtoto mdogo?
Mi si atakuja kwetu, si atakuja kwangu mi na wewe.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile mnaona hapa niko na Benjamin. Sasa uko poa?
Poa sana kabisa.
Of course Angels, nimeamua kuita Benjamin kando kiasi and we've been talking to him. So of course hiyo story yenye tulikuwa tunaongelelea yako wewe na Linet, umemfukuza, haumtaki tena kwako because a lot of people wanashindwa kuunderstand kwa nini unataka atoke kwako, and the reasons that you were giving hazikukuwa, yani they were not valid reasons, unaelewa? So yes, ume open up about a few things zenye tumefeel ni important to share na the audience, alafu maybe later on we can call Linet ajaribu kuexplain what is really going on, si ndio?
Kweli kweli.
So sasa hebu tuanze, utuelezee kwa nini unamfukuza.
So huu msichana, kitu ya kwanza, mi nilikuwa ready kuishi na yeye.
Okay.
Lakini sasa imefika mahali nikakuja nikajua si possible kuishi na yeye juu ya some reasons zenye maybe mi siwezi zi accommodate. Huyu msichana, kitu ya kwanza ni kaa ni player, mi venye mi naona kivyangu. Juu niko na messages zake akichat na msee, anachat na mwanaume fulani na wanaongea story mingi. Hata kuna mahali ametaja mtoto, ni kama ako na mtoto. Na hakuniambia, na tumeishi naye sijui hizo siku kadhaa hizo, na hajaniambia anything.
So hakukwambia kuhusu huyo mwanaume mwingine, hakukwambia kuhusu mtoto?
Hakuniambia. Ningekuwa najua tungekuwa tushaachana kitambo, maybe tukaendelea bila wasiwasi. Lakini sasa sikuwa najua. Yes.
Na nikuulize hata before hapo, the other time yenye mlikuwa mna date wewe na Linet, si mlikuwa mmedate before ndo umghost ndo sasa arudi saizi?
Kweli, yeah. Yeah.
Hamkukuwa mmewai discuss issues za sijui familia nini nini?
Tulikuwa tumeongea stories zote, lakini tukifika kwa mtoto na maex wake na watu wengine hakuwa anaongea sasa ukweli. Na ukweli ni kwamba ako na bwana, baby daddy na mtoto. Cha ukweli.
So ako na mtu na wewe unafikiria wako pamoja?
Yes. Kama wanaongea si wako pamoja? Yes. So mi mtu kama huyo inabidi sana nikimbie juu naweza kaa hapo tuharibu 10 years, na yeye ananiweka tu mpaka aolewe.
Na
So mi sitaki kuzindikisha msee akaolewe.
but hata wewe haukukuwa umemwelezea story yako na baby mama wako, ulikuwa na familia,
Kweli? But mi hakuniuliza story kama hiyo.
hakukuuliza?
Hajaniuliza.
Na maybe hata wewe because haujai muuliza.
Mimi niliamua kujisomea, ni mstudy peke yangu. Sasa yeye akitaka kujua ataendelea, lakini mimi hata sina uhusiano na watu, tuliachana sasa cha ukweli. Lakini sasa yeye hakuachana cha ukweli, sasa wanaanza kuongea na yeye, wanaongelea nini? Wanaongelea mtoto. Kama wako na hiyo connection ya kuongelea mtoto, mbona wasiishi pamoja then? So hii kitu mimi nafanya mimi na Linet.
So okay. So una feel kama tu ako hapa kupass time alafu wataenda kuolewa huko baadaye.
Yes, na kwa hapa nimkalishe ni akiongoja kuolewa.
Na Benjamin, unajua Angels wanaweza wakashangaa because yes, tuna discuss hapa hiyo issue saizi na Linet hayuko. Have you tried talking to her, asking her all these things?
Mimi sijajaribu. Sasa maybe nyinyi mkitaka vizuri mnaweza enda mmuulize story ya mtoto na bwana. Ni yeye anajua hiyo story vizuri na atasema. Juu mimi so far nimeona na hizo messages niko nazo, niko na screenshots za hizo.
Zilikuwa zinasema kama nini, tunaweza zipitia?
Sasa walikuwa wanaongelea tu mtoto bado. Walikuwa sijui mtoto anaendeleaje. Sijui mtoto hana hii, tuma hii, vitu kama hizo. Sijui ati siku hizi unaishi wapi. Sijui nitakuja lini nipeleke mtoto out. At the same time, mi niko mpaka nashindwa. Hizi mbona asiniambie hata kama huu mtu wake anataka kupeleka mtoto, hata kama anataka kumeet, mi nisikue. Kama mimi anataka kunitoa kwa game, then hivyo anitoe, then waendelee, so mi simtaki. So hizo stories zote niko nazo zote. Sasa for example, acha tutafute ingine.
We. Na hakukuelezea ako na mtoto?
Mi hajanieleza anything.
Na kama labda si mtoto wake, you know you can never be sure.
Si mtoto wake, anaongelea watoto wenyewe, kwani amekuwa nini, watu wa Plan International?
So hiyo ndo issue yenye inafanya wewe utake kumfukuza hivyo?
Si ndio? Kama mtu ako na mtoto na asemi, kwanza ni watoto wangapi kwanza? So far nimejua mmoja. Si ndio? Na mimi ndio nimejichunguzia nikaona ako na mtoto na asemi. Then wanaweza kuwa wangapi? Sasa messages kama hizi.
We, ati please let's plan venye tutameet kesho we discuss. Kai. Alafu hapo akasema ati next week maybe.
Ile 5K was not enough, unaweza ukaongeza ingine. So hii ni conversation yake na baby daddy.
Yao, hii ni yao. Sasa mi ndo nibebwe, mi ndo nikuwe mzuri, nibebwe na mtu. Yes. So mi huu msichana itabidi aongee ukweli. Akiongea ukweli mi nijue ukweli, mi sina shida. Lakini sasa akiendelea kuficha ficha hivi, itabidi sasa mi na yeye sasa tukosane. Yes.
So what do you think? Do you feel like we need to involve her kwa hii conversation tumuulize?
Akisema ukweli itakuwa poa sana. Ndo watu wasione ni kama mi ati mi niko na tabia mbaya. Mimi nakwambia ukweli by the way, mi sinanga mambo mingi.
Because Angels, kuko na messages zenye ziko hapa zenye clearly Linet anaongea na someone, a guy, and well, mi siwezi nikasema ati nitajudge. Maybe we ask her atuambie kwa nini zingine zina sound intimate. I don't want to read those ones, but za mtoto pia naona hapa wakiongelea kuhusu mtoto na pesa. So hiyo ndo kitu yenye wewe ulifeel kama hauwezi uka accommodate.
Kwangu hiyo ni threat bana. So juu mi sitaki kukulisha mzee akiongoja kuolewa na mi nitaoa lini? Yes.
So well, you are very serious with her, but the fact that una feel kaa kuna mtu mwingine ndo haumtaki.
Yes, hiyo ndio point. Mi namtaka kabisa. But mi nilikuwa nataka wife.
But you see, yeye amekuanga akikwambia kila saa anakupenda na anataka kukuwa na wewe. So why did you not feel possible, yani hukufeel kama unaweza ukamuongelesha mdiscuss hiyo issue?
Hii ya hizi vitu.
Yeah.
Hizi vitu mi siwezi muuliza. Yeye ndo anafaa kuniambia life yangu imekuwa hivi na hivi na hivi. For example, acha nikwambie ukweli. Mi
Kama hata yako alionea kwa mtandao, Benjamin.
ameionea hata saa before hiyo, but mimi nimepitia mambo mingi sana. Unajaribu huyu ako hivi, huyu ako hivi, saa mwingine ndo huyu ako na mtoto sijui asemi sasa.
Oh, do you have a kid? Na umekuwa ukiongea na someone else mkiongelelea kuhusu mtoto, nimeona screenshots zenye mnaongelelea pesa, anakutumia sijui 5K, unamwambia it's not enough, aongeze, and then you're discussing about a kid, and then also kuko na some intimate conversations zako na huyo mtu.
Like basi hii story imetoka wapi? Mi ona si okay. Yeah, mi niko na mtoto.
Msee ako na mtoto basi. Na hakuwa amesema tumekaa naye sijui how many, karibu saizi tunamaliza mwaka.
So hiyo ndio issue yenye imeleta hizi story zote. Mbona hata wewe nilijua uko na mtoto nini? Si nilijua uko na mtoto kwa mtandao. Hata wewe kuwa mtoto peke yake ulikuwa pia na wanawake wengine ulikuwa unanicheat.
Sasa wewe si ulijua, sasa juu wewe ulijua, sasa ndo inamaanisha ukikuja kwangu unakuja kunyamaza. Mtu anakuja anajieleza, mimi niko na mtoto niko hivi na hivi na hivi. Sasa unakuja hapa unajinyamazisha hivi, unataka tuishi pamoja. Alafu after some years uanze kuniletea kimtu hapo hivyo, ukisema ni mtoto wako.
Okay, ona Angel. Mi Benja si ati nilikuwa nataka nimekataa kumwambia kuwa niko na mtoto. Benja unajua tulipatana na yeye. Akarudi akanighost. Sasa hatukuwa tumezoeana ile like tuketi chini tuongee mambo ingine nimwambie zote. Njoo hata yeye hakuniambianga by the way vile nilikuja kujua ako na mtoto kwa mtandao na bado tulikuwa tuna date na yeye. Njoo hatukupata hiyo time, alirudi akanighost. Vile tumerudiana nika move in na yeye. After nime move in ndio hizi nini zote sasa akaanjia zote. Sasa unaona hata sijapata njoo hatujakuwa tukiongeleshana vizuri. Sijapata time ya kumuelezea kuhusu mtoto wangu.
Sasa nikuulize, tukipatana before ile time nilikuwa nimeenda Garissa job, tulikuwa tumekaa 7 months. Kwani kusikwambia mtu wako niko na mtoto ni programu ya kompyuta mzima tunasoma mwaka mmoja mpaka ishe, hujai sema mpaka nianze kujisomea kwa
Okay. Wewe unasema hivyo kama ni program. Si hata wewe tulikaa hiyo 7 months na wewe hukuniambia kuwa uko na mtoto na mwanamke mwenye anakalisha mtoto huko ama na huyu dem mwingine alikuwa Nairobi. Pia wewe hukuniambia. So mbona yangu inakuwa ni big deal sikukuambia kwa hiyo miezi na wewe pia hukuniambia.
sasa umejua kwa mtandao nikwambie nini tena? Si ulikuwa umejua kwa mtandao?
Nimejua after 7 months. Si ndio nilikuja kujua na bado nikakukubali hivyo hivyo tena. Ndio nilikuwa najua sio yeye peke yake, unaona? Hata mimi nilikuwa najua kuna secret zenye sijamwambia juu hatukuwa tumepata time, ndio maana nilimkubali tu hivyo hivyo. Ndio nilikuwa najua tukirudiana na yeye pia mimi nitamuelezea kwa pia mimi niko na mtoto nimwambie secret, lakini vile tulimove in na yeye ndio story mingi zilianjianga.
So sasa nikuulize, huyo baby daddy wako bado mko in good terms, mnaongeanga kuhusu mtoto and all that?
Okay, kuhusu mtoto mi na baby daddy wangu tunaongeanga but ni story kuhusu na mtoto peke yake. Hatuna Hatuna story ingine, juu najua na date Benja, hata ningekuwa sitaki ajue story nisingekuja kwa kamera, si unaona? So anajua kuwa hata niko kwa relationship ingine. So hatuna story zingine isipokuwa mtoto.
Na mtoto ako wapi? Juu hata mi sikuwa najua by the way.
Okay, mtoto anakaa na babake. Sio mimi nakaa na.
So mtoto anakaa na babake. Then crook akahepa huko alete kichwa ngumu yake kwangu. Aache mwingine hapa. Wewe no, at least.
Okay, kuna vitu naelewa, kuna vitu wengi mtu siwezi kuja kuongelelea hapa kwa kamera ama issue yenye tulifanya tukosane, sio kitu yenye imetuleta hapa. Mimi hatukuelewana na babu, watu wanaweza kataa kuelewana wakaona wa separate, si ndio? Hatukuelewana na yeye, na si ati alikuwa amenioa, mimi sijawahi olewa, ni ile like tulipata mtoto kaa tuna date kama vile naweza pata na wewe Benja. So tulipata mtoto but hakuna mwenye, mimi nataka mtoto na yeye anataka mtoto. Alafu so hatukuweza kumake kuoana, tukaenda separate ways.
So yeye akachukua mtoto.
So mi nilikuwa nakaa na mtoto, ndiye akaniwekea biashara yenye niko nayo. Bedhe hiyo biashara.
Oh, yeye ndiye alikuwekea biashara uko nayo, your baby daddy.
Yeye ndiye aliniwekea biashara juu hiyo time nilikuwa nakaa na mtoto na alikuwa ameenda majuu juu bado alikuwa anafanya hiyo biashara yenye ya manguo ndiye alikuwa anafanya.
Okay.
So akaenda majuu.
So wewe ulikuwa unajua hivyo?
Sasa ni bwanako akitoka hapa aende biashara, wewe unaingia kwa wanaume wengine.
Sisi tulikuwa tumeachana, hatujawahi hata ishi pamoja na yeye. Tulipata mtoto kaa tuna date. Sasa ndio tumepata mtoto na ni mimi nakaa na mtoto, in case hata yeye aanguke kibiashara yake chini nitapea mtoto nini, si ndio? So akaniwekea job kidogo ndio in case kama hata yuko karibu mtoto asiteseke, unaona? So mi nikakaa na mtoto akakuwa mkubwa, ndio sasa ni mtoto mkubwa ako 7 years.
Oh, ni ako 7 years.
Yeah, sasa ako 7 years.
Wow.
Na sasa kijana mdogo kama mimi unataka nikuwe niko na mtoto wa 7 years really? Unajua last 7 years sikuwa naweza hata handle mdem.
Okay, unasema ukuwe ako wapi saa hii? Mimi mwenyewe hata sina, mimi ni mamake. Mtoto ako na babake, asumbui babake. Ilibidi ilifika mahali pia yeye akaona nafaa akae na mtoto, pia mtoto amzoee, si ndio? Vile alirudi Kenya. Sasa akaniambia nimpe mtoto akae na yeye. Na mimi juu naona si baba mbaya, tumekuwa na yeye na hana anisumbui hata nikifanya mambo yangu. So ikabidi nimpe mtoto.
Na hizo messages zingine hapo zenye, well, kuna hiyo part ya mtoto but kuko na also hiyo intimate part ya wewe na yeye.
Okay, hiyo maybe aliona message zenye tulikuwa tumechat na yeye vile huyu alikuwa amenighost.
Oh, venye huyo alikuwa amekughost ulimrudiana na baby daddy?
Okay, baby daddy hatukurudiana juu hata sikuenda, sikusafiri niende huko Mombasa juu ako Mombasa. Mi ni ile tu ni message. Yeah, tulijikuta tu tushachat hizo message but hatukupatana na yeye.
So wewe bado unampenda?
Baba mtoto? Hey, baba mtoto hatuko na nini, kimapenzi hapana, si nini. Ningekuwa nampenda hata nisingekuwa niko hapa. Hata yeye anajua simpendi na yeye anajua hanipendi.
Wewe una believe kenye anasema?
Ah, huyu mtu hapa anatuharibia time. Mtu ameoleka, sasa unataka uolewe na wanaume wawili, ulisikia wapi kitu kama hiyo duniani wewe?
Mi sijaolewa, hata angekuwa amenioa basi mimi hapa mbele ya kamera nakataa kuwa mimi hatuna mahusiano na baba mtoto wangu. Kitu yenye tuko nayo ni kulea mtoto because ako na mtoto na sometimes mtoto bado ananijua, anaweza taka kuongea na mamake, ndio nisinge mblock juu mtoto pia sometimes ananipigianga simu.
Na kama kona mtoto na mliachana, hiyo inamaanisha nini? Mliachana na kona, enda chukua mtoto, mbona usipeleke mtoto kwenyu kama mliachana?
Okay, mbona nipeleke mtoto kwetu wakati babake ako? Mbona nimnyime babake?
Ndio nakwambia, sikia, ndio nakwambia sasa hiyo ndio inaitwa ufala.
Okay, si ufala. Okay, nampeleka mtoto nyumbani kwa nini Angel? Unaona kama huyu baba mtoto alei mtoto ama amewahi nifanyia kitu mbaya kuhusu mtoto, ndio mtu anasemanga acha nimpeleke nyumbani nitafute. Hajawahi tangu mtoto nikiwa na mimba mpaka sasa, hata kama tukuweza kuoana, amewahi chukulia mtoto wake kama wake, amewahi mlea vizuri. Sasa hii mbona nichukue mtoto nipelekee mamangu ang'ang'ane na mtoto huko wakati mtoto anaweza kaa na babake vile anataka.
Sasa mimi ni baba nani?
Si tutazaa mtoto wetu, si mwenye tutazaa ndiye utakuwa babake.
Mimi nitakuwa baba huyu mtoto, so sitakuwa responsible na za huyu mwingine.
Huyu mwingine utakuwa responsible aje? Sasa hata ako kwa babake.
So hakuna, wewe haujaplan kumchukua mkaishi na yeye tena?
Okay, mi na baba mtoto wangu vile tumewahi ongea, Like mi nikiolewa njuu like tuliongeanga itakuwa aje njuu tumeachana na kila na mpaka maisha iendelee. Like tukaambiana wewe ukikuwa kwa relationship ingine ni sawa, lakini kitu yenye sitakubali ni wewe uolewe na mtoto. Unaona, hiyo ndio kitu na mimi.
Na we you are okay with that?
Yeah, mi niko okay juu najua ni baba mzuri. Okay, siwezi sema eti nasema hivyo juu nampenda. Ah, ni vile tumekuwa naye tangu mwanzo, ni baba mzuri na atale, najua atakaa na mtoto vizuri. So nikamwambia sawa, kama ni kuolewa nitaolewa, mbola ile siku nahitaji mtoto. Maybe unajua hata kama mimi ni mama naweza taka kuona mtoto, si ndio? Naweza taka nione mtoto akuje atembee kwangu, ni hivyo tu. Yeah.
Sasa kitu mimi naona yeye afanye, atafute msee ako desperate kuoa. Juu sasa mtu akona, huyu ni bwanake, huyu ni bwanake. Kama mtoto wako ako huko na mnaongea na yeye inamaanisha nini? Which means inamaanisha hata huyu mwanaume akikuja anaweza mpea.
Yeah.
Like huyu ni mtu wake. So hiyo ni nonsense na hiyo ni bullshit wewe unataka kunifanyia kwa life yangu. Na baadaye tutakosana vibaya sasa kuambia ukweli.
Okay, mi hata sijui kwa nini unafanya ikiwa ni big deal. Pia wewe ulikuwa umepeleka msichana mwingine akakukalishia mtoto huko. Mi baba mtoto wangu hajawahi ingililia maisha yangu tangu tuachane na yeye, tangu tukue separate ways.
Yeah, ako in another relationship right now.
Yeah, ako. Yeah, juu naonanga ana post post. Pia mtoto nasikianga akiniambia auntie auntie, so ni vile tu siwezi, unajua sitaki kuingililia life yao. But njuu hata mi hajawahi ingililia life yangu. Unaona, hajawahi ingililia.
So nyi wote msha move on. Yeye ame move on kivyake, wewe ume move on kivyako.
Yeye ali move on kitambo tangu mtoto akiwa na miaka 2 mpaka saa hii hatujakuwa na mahusiano yoyote.
Lakini mlikuwa mna chat mkiflirt.
Yes. Walikuwa na chat na yeye mkiongeza vitu zote. Nakwambia huu si wangu peke yangu. So
Hizo message nimeambia aliona message za kitambo.
za kitambo, kwani unaweza tuma message aje this month then utume ingine next month ikuwe ni ya 2020, ikuwe ni ya 2020 huko hivyo.
Zinaweza kuwa, lakini mi hakuna, mi na baba mtoto hata nasema basi mbele ya kamera, mi na baba mtoto wangu hakuna kitu inaendelea isipokuwa hali ya mtoto, yani ni ile tuko na mtoto pamoja na ni yako na mtoto, na kama mama mtoto naweza mpigia simu nimuulize mtoto anaendelea aje, but vitu zingine hakuna kitu ingine inaendelea na mkataa.
Nakwambia hiyo ni ufala, enda chukua mtoto kama uko serious, kaa na yeye, uanze maisha wewe na mtoto wako, lakini si ati uko na uhusiano hapo, uko na baba. Oh, eh.
Okay, naanzia uhusiano aje sijui nikae na mtoto wangu. Sasa ona vitu zenye unanifanyia. Hebu tu imagine nilikuwa nimekuja nikaspend hiyo pesa nimespendi kwako, na pale niko na mtoto unatufukuza sasa vile unanifukuza saa hii. Imagine sasa ndio ungelikuwa unatufukuza na mtoto, ningepeleka wapi?
Kama angekuwa na mtoto wake ungekubali muishi pamoja?
Kitu ya kwanza tungekuwa tushaachana kitambo ama tungekuwa tushajua kitambo penye kutaenda, lakini mimi nilikuwa nafikiria ni dem ako single, ako ready kumove in kama new girl. Sasa yeye ako na mambo zingine, so ingekuwa ashaniambia kuna mtoto kitambo, hata sasa tungekuwa tunatesana venye tunatesana saa hizi.
Like Benja, ningekuwa siko ready kukaa na wewe ama kuendelea na life, mbona ningespend hata hiyo pesa kwako? Alafu mbona hata ningekubali, nisingetaka hata kukuja mbele ya kamera watu wanione, because hiyo story itamfikia. Na ilishamfikia kitambo, basi acha nikwambie ishamfikia.
Hiyo si shida, mimi najua kutaki hawezi kuoa na wewe umtaki, sawa, lakini shida ni mkipatana kama si huko atakusmash for real.
No, hawezi because yeah, tuko na hiyo. Hatuwezi, ako kwa relationship ingine na mimi niko kwa relationship ingine.
Hakuna mimi nakwambia ex wako hakuna kitu anaweza kuambia siwezi kupea. Wana pe
Sasa wewe ndio uko na ex na uko na huyo mtoto wako huko nyumbani, hizo stori zote. Sasa unaendanga kukulana na mama mtoto wako, mnakulananga.
nilimfukuza yuko karibu, mimi sihusiani na yeye.
Hata mimi baba mtoto wangu ako Mombasa, niko Nairobi.
Lakini kuna mtoto wako huwa mnaonana.
Sasa hata wewe uko na mtoto na huyo bibi yako.
Lakini huwa tuonane na yeye.
Hey.
So uonangi mtoto?
Mimi naona mtoto lakini mtoto ako kwetu, lakini bibi alienda huyo.
Sasa mtoto ako si anasema mtoto ako kwao. Pia mimi mtoto wangu ako na babake kama vile wewe uko na mtoto wako.
Na babake wewe na yeye mna meet.
We, basi tulimeet lini mwisho? Mimi ile tunafanyanga kuongea na mtoto wangu kwa simu.
Ukitaka kuona mtoto, mtoto anajileta.
Okay, nilimuona mwisho lini sasa ukaenda kuulizwa? Kuna siku nimewahi toka nikakwambia Benja naenda Mombasa.
Na sikutataka kwenda sasa itakuwaje?
Okay, mi siendangi na mbona acha nikwambie, ukiona maybe nimeenda huko like kama ni ile siku ya graduation yake ndio niliendanga kienda grade 1 because sasa ile ni shule nilikuwa nataka picha pia mimi ndio niliendanga, na si ati nilienda nikakaa na wao kwa nyumba juu pale unajua huyo baba mtoto wangu ako na demu mwingine, siwezi enda jipeleka pale, pia mimi nitamharibia relationship yake. Nilienda nikakaa kwa mabeshte zangu, then ile siku ya graduation ikafika, vile ilimaliza mimi nikarudi Nairobi. Ni hivyo.
Relationship yako na huyo demu wa baby daddy iko aje?
Okay, hatujawahi, hatuna maongezi na yeye. Yaani tumewahi kutana.
Na si yeye ndiye anakaa na mtoto?
Yeye ndiye anakaa na mtoto, but sasa mi najua mtoto ako na babake, sioni haja kukaa nikimuuliza.
Hauoni haja ya kuuliza mama mwenye anakaa na yeye saa hizi?
Okay, siwezi muuliza, unajua wajaoana.
Okay.
Okay, kama wajaoana sioni haja ya kumuuliza. Unajua wana date. Na si ati anakaanga pale 24 hours anakuja anaendanga kutembea, so sioni akimuoa ndio tutakuwa na ile kuongea juu ya mtoto. Unaona, hata naweza acha kuongea baba mtoto niongee na yeye, lakini sasa wajaoana wana date, so sioni haja ya kuingililia.
Hii story ni ngumu sana. Mimi ni kama sitaweza. Sitaweza.
Okay, mi ulikuwa unataka nimekukubali hivyo hivyo na mtoto wako, lakini wangu akiwa na sasa unataka nichukue mtoto wangu nikae na yeye?
But nilikuwa nimesha kuinform kitambo, hata kama uliona kwa mtandao, si uliona, si ndio?
Eh.
Unge make decision useme unitaki. Mimi huku niambia kitu, mimi ndo najijulia.
Nilikuwa nakutaka because nilikuwa najua kama mtoto, unaona huwezi kosana na mtu juu ya mtoto. Juu hata sisi tutapata watoto wengine na ni watoto watu utafuta.
Sawa. Sawa. Acha nikuwe fair. Acha tufanye hivi. Acha nilete baby mama huyu mwingine aishi naye basi huko home. Aishi na mtoto wake pia. Tukue.
Sasa na mimi niende niishi na mimi siwezi kaa na ai a a. Sasa mbona tufanye hivyo? Si hata mimi naweza kuwa mamake
Ukuwe mama nani?
ya huyo mtoto wako nyumba si?
Si mtoto wako. Kama mimi siwezi kuwa baba mtoto wako, mbona ukuwe mama mtoto wangu?
Because kama wewe ni babake na umenioa mimi, si mimi naweza kuwa mamake?
Hiyo haiwezi. Linet, hiyo haiwezi hiyo. Juu sasa
Okay, wewe uko hapa. Ulikuwa unanitaka nikuwe na wewe na ukuwe na mtoto wako. Lakini mimi ukisikia niko na mtoto wangu anakaa na babake, sasa unataka wewe uchukue majukumu ya mtoto wangu?
kama tunaishi na wewe na nimeamua nitakuchukua wewe na mtoto wako sawa, lakini mimi siwezi chukua wewe na mtoto wako sijui anaishi wapi na nani. What's that?
Okay, basi kama unitaki hiyo haiwezi make because for me, Angel, hata kusema ukweli, mi siwezi nyang'anya baba mtoto wangu mtoto. Unaona? Like amekuwa pale na mimi, hajawahi leta issue hata kidogo. Hata kama wakati nilikuwa na mtoto ndio nilikuwa na relationship zingine, hajawahi niletea shida. Sasa hivi yeye kukaa na mtoto eti niende nimwambie nipee mtoto, nikuje ni mtoto ni sasa hata na njia kwa njia kuambia mtoto aje, huyu ndio babake na mtoto kwa babake. Okay, hiyo ni confusion, siwezi mfanyia hivyo. Number 2, sijui kama kuna mahali itawahi fikia unikatae na ule mtoto like mi kama babake namkubali na namwangalia vizuri.
Kama ni confusion, wewe ushajiconfuse kitambo sana.
Mbona sikae?
Juu kitu ya kwanza, kama uliacha na mtu unamwachia mtoto wako na una expect uolewe na mwanaume mwingine, kwani wewe unachukulia dunia kama ni yako?
Okay, like mi hajawahi kuwa okay, ni baba mtoto wangu na hajawahi kuwa mbaya.
Hebu hata yeah, okay. So I think we are still going to discuss this because kila mtu ako na point valid hapa, si ndio? Na I think because si mnapendana bado?
Kweli. Mimi sasa sijui niko wapi.
Okay.
Yes. Juu kama ako na mtoto na hakuwa ameniambia ndo najua mtoto ako na babake na yeye anataka kukua anatembelea mtoto wake kwa babake. Hiyo ni story.
Sijasema nitakuwa naenda kutembea huko.
Utakuwa unamuona wapi mtoto mdogo?
Mi si atakuja kwetu, si atakuja kwangu mi na wewe ndio acheze hata na watu wengine wenye tutabarikiwa na wao.
Na mbona akuje na arudi basi?
Alafu sasa anarudi kwa babake. Wewe mbona mtoto sasa unataka kumaanisha huyu mtoto wako hata wewe enda kuona mamake ataishi tu hivyo, hata wewe ona mamake mwenye uko na yeye?
Kama iko hivyo, wacha tuwafanyie huyu mamake, mama mtoto wangu, wacha pia ataenda akae na mtoto wake, ndo mtoto wake kuwa anatoka huko anakuja kututembelea pia.
Peana kama wako peana vile nimepeana wangu basi tukae. Ndio watoto wakiwa wanakuja pamoja wote basi.
Angels will
Wewe pia enda upe.
Hapana, kwa unaona venye yako? Hii story wacha tu cancel. Wewe enda, by the way umehepa kwako. Na ukigonga 35 ndo utajua wewe.
Nimekwambia sijawahi olewa, sawa? Mimi sijawahi olewa. Sasa kama sasa hii tupate mtoto Benja, tunapendana, si ndio tupate mtoto. Ukipata mtoto na mimi, sasa utatupa mtoto wako?
Ukiniacha niache mimi tukipata mtoto na wewe nikuache, ndakuacha wewe na mtoto. Si ati hapa ati una
Nilikuja na mtoto. At least umesema hivyo nimesikia. Huwezi niachia mtoto mi okay, utalea mtoto wako.
kama ni kuishi kwangu kuja ishi na mtoto. Kama ni kuenda enda na mtoto, simple. Mi siwezi ati uko na mabwana wawili. Kwani wewe?
Mi sina mabwana wawili.
Okay, Angels Ebu, I think I'm still going to talk to them off cameras because it's a serious case hapa na of course tunataka kusaidiana. That's been it from me, but mniambie hapo chini what you're thinking and consider subscribing kama bado hauja subscribe. We are on road to 100,000 subscribers, and as always, giving up should never be an option. Bye.